Alhamdulillah. Alhamdulillahi alladhi nazala alkitaba tibyanan likulli shay'in wa huda wa rahmatan wa bushra lilmuslimin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin nabiyil mukhtar wa ala alihi al-athhar wa sahabatihi al-akhyar wa man masha ala nahjihim wasar. Usikum ibadallahi wa nafsi bitaqwallah. Na baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu ambaye aliyetujalia kitabu cha Qur'an kikawa ni kitabu ambacho chenye kumaliza kila aina ya jambo, lakini akikifanya kitabu hiki kuwa ni mwongozo na kuwa ni rahma, lakini na furaha kubwa kwa Waislamu. Rehma na amani zimfikie kiongozi wa umma Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na wahusia watukufu wa Islamu, usikum wa nafsi bitaqwallah, na wahusieni watukufu wa Islamu kumcha Allah na kuilazimisha nafsi yangu kuihusia na kuilazimisha katika suala la kumcha Allah. Huu ni mwimbo ambao tunaendelea kuhimizana kila kukicha. Hatuna budi kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akipenda, unwani yetu itakuwa imebebwa na aya mbili zinazosema watawasau bilhaqi watawasau bisabr. Sifa za waumini au baadhi ya sifa za waumini ni kuhusiana haki, ni kuhusiana kusubiri. Maneno haya tutakwenda kuyaambatanisha na darasa au hutuba iliyopita ya Ijumaa. Huu ni mwisho wake na mwendelezo wake. Maneno haya tunakwenda kuyaunganishia kule, lakini tujikumbushe kidogo wapi tuliishia. Hatuwezi kujikumbusha darasa zima tulilolisoma, lakini tutajikumbusha nukta mbili. Katika hutuba iliyopita, katika moja ya nukta tulizokuwa nazo, ya kwanza ilikuwa ni maandalizi ya kuandaa Waislamu. Lugha nyingine unaweza ukasema malezi ya kumwandaa Muislamu aje kuwa nani baadaye. Lakini nukta ya pili tukasema katika changamoto za kimaisha, unapoona hali zimekuwa si nzuri, tukasema kurudi nyuma ni sunna. Tafsiri ya kurudi nyuma tukasema, tukatoa mfano, endapo ulikuwa una hali nzuri za kimaisha, Allah akakupokonya neema uliyokuwa nayo, kurudi nyuma kwa maana ya kuanza tena ni jambo la kawaida katika maisha. Leo biidhnillah tutagusia pale ambapo tulipoacha Waislamu walipokaa katika mji wa Maan na kutafakari na kushauriana hali tuliyoiona tunafanya nini. Abdullah ibn Rawaha akatoa ushauri na ushauri ukakubalika. Ulama sira wanasema, wanawazuoni wa sira wanasema, baada an qada jaishul islamiyi lailataini fi Maani, baada ya kumaliza Waislamu jeshi la Kiislamu katika mji wa Maani miusiku miwili, wakitafakari na wakiulizana nini tufanye. Baada ya kumaliza hapo, ulama sira wanasema walikwenda Waislamu katika ardhi ambayo adui yuko hapo, Taharaku ila ardi al-aduwi, walikwenda katika ardhi ambayo mpinzani wao, adui yao yuko katika mji huo. Inawezekana ukuwepo misheni ya Mtume sallallahu alayhi wasallam kwenda kulipiza kisasi cha sahaba aliyeuawa Al-Harith, aliyeuawa katika mji wa Mu'ta. Mtume alituma jeshi kwenda kulipiza pale. Jeshi linakwenda kuketi katika mji ambao adui wake yuko hapo katika mji huo. Ndugu yangu Muislamu, baada ya hapo ulama usira wanasema, wanachokisema ulama usira, maarikatun la ajibatun, ilitokea mapambano ya ajabu ama vita vya ajabu, tushahiduha dunya bidahshati walhira, ilitokea mapambano ya ajabu ama vita vya ajabu. Kwa nini iwe ajabu? Nikukumbushe, jeshi la Kiislamu wanasema lilikuwa 3,000, wapinzani wao walikuwa 200,000. Hii ndiyo ajabu. Kwa akili ya kawaida haiwezekani watu hawa waende wakashindwe, alafu watu wachache waende wakashinde. Akili ya kawaida haikubali. Hii ndio ajabu, ajabu ambayo ulama usira wanasema ilishangaza dunia. Dunia ilipata kuhemwa, ilipata kushangaa. Hili litakuwa ni jambo la ajabu, jeshi la watu wachache waende wakapambane na jeshi la watu wengi. Haiwezekani kupata ushindi. Watu watano ni watano na 10 ni 10 tu. Lakini pamoja na ajabu hiyo waliokuwa nayo, lakini Waislamu walifunga mikanda wakaelekea katika kuhakikisha mission ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam amewaagiza Waislamu waende wakaitekeleze. Masahaba hawakurudi nyuma. Ndugu yangu Muislamu, masahaba ni wanafunzi wa Mtume. Masahaba wamepewa ujumbe na kazi na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume ni mtume wa Allah. Kazi waliotekelezwa ni kazi ya Uislamu, waliotumwa wakaitekeleze, wanakwenda kuupambania Uislamu. Kuna kitu nataka nikukumbushe kidogo hapo Muislamu, kuwa katika jukumu la kutekeleza dini ya Allah si maana yake akili isifanye kazi, si maana yake mawazo yasifanye kazi. Ndio maana Waislamu walirudi kwa kakaa chini. Maana yake ni nini? Maana yake kuna uwezekano wakati amri ya Allah, jambo la Allah linahitaji kutekelezwa, kutafakari na kutafuta njia iliyokuwa sahihi ya kulitekeleza ni jambo la sunna au ni katika moja ya mipito ya masahaba ambayo iliyokuwa sahihi. Waislamu wakaelekea pamoja na hali hiyo. Ulama usira wanasema pamoja ni jambo ambalo lilikuwa la kushangaza, akasema lakini idha habbat rihul imani jaat bil ajaibi, unapovuma upepo wa imani, watu wanapopata imani katika nyoyo zao, upepo ule wa imani unakuja na mambo ya ajabu yatakayotokea kwa Waislamu. Ajabu wenyewe ni hii, watu 3,000 wanakwenda kupambana na watu 200,000. Sheikh anasema pamoja ya kuwa dunia ilishangaa kwa nini Waislamu wako wachache alafu wale maadui zao wako wengi, upepo wa imani umeingia katika nyoyo zao. Waislamu wameingizwa na imani katika nyoyo zao, imani imekamilika vizuri. Waislamu wa leo, shida yetu sio ilmu, shida yetu ni viwango vya imani zetu ziko chini. Waislamu hii leo shida yetu sio ilmu, ilmu ziko nyingi, alhamdulillah.
Lakini shida yetu ni viwango vya imani. Unaweza ukaona sisi wasemaji tuko hapa ukafinda tumepakia hizo imani, lakini imani zetu ziko chini. Sasa shida yetu imani, imani yetu ikoje? Viwango vyetu vya imani vikoje? Waislamu, masahaba na uchache wao na udhaifu wao na upungufu wao, lakini walielekea kwenda kuitekeleza mission ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawasifu kidogo waumini katika Suratul Ahzab aya ya 22. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema, walamma ra'a almu'minuna al-ahzaba, walamma ra'a, wakati walipoona waumini, walipoona al-ahzab, walipoona makundi, kwa maana wale makafiri wajikusanya, akina nani akina nani, wote walikaa sehemu moja. Waislamu walipoona hali ziko hivyo, qalu, Waislamu wakasema, hadha ma wa'adana Allahu wa rasuluhu, haya ndiyo aliyetuahidi Allah, haya ndiyo aliyotuahidi mtume wa Allah Muhammad sallallahu alayhi wasallam, alituahidi haya. Wa sadaqa Allahu wa rasuluhu, na akayasadikisha Allah na mtume wake. Napokusudia Allah anamaliza kwa kusema wamazadahum, kitendo cha kuona maadui wao wako wengi, kitendo cha kuona wanaopingana nao wako wengi, jambo hili wamazadahum halikuwazidishia wao illa imanan, isipokuwa imani zao zilizidi kupanda, wa tasliman. Kwenye taslim Ibn Kathir anasema taa, na kumtii mtume kutekeleza agizo lake. Ndugu yangu Muislamu, moja katika sifa za waumini, anapoona sehemu ngumu ndiyo kwenye mafanikio, iwe katika maisha, iwe katika dini yako. Nataka kukumbusha kitu ndugu yangu Muislamu, kukua kokote kuliko kuwepo katika maisha, kukua kutoka katika sehemu uliyokuwepo kupanda juu kidogo kunaambatana na maumivu makubwa. Kukua kokote, kukua kokote kutoka chini uliko kuwepo kukapanda juu kidogo kunaambatana na maumivu makubwa. Ima sasa ukubaliane na maumivu hayo uwe mkubwa, ima ukubali katika hali iliyokuwepo ukawa chini. Mambo ni mawili. Waislamu ama masahaba walijua hapa kuna neema hipo, tunakwenda kuuweka Uislamu katika hali nzuri, tunakwenda kupata shahada. Kukua huku kukubwa, kwenda kuipata shahada, kwenda kuupa izza Uislamu, lazima kuambatane na maumivu makubwa. Ndio Waislamu leo tunaambiana, Uislamu wetu unategemea 1000 yako, Uislamu wetu unategemea shilingi 200 yako. Maumivu unayoyaona katika kuitoa hiyo pesa ndio maumivu walioyapitia masahaba mpaka leo sisi tuko na huu Uislamu tunaushikashika. Wenzetu waliuza, walitoa mali zao, walipoteza muda wao, hata nafsi zao zilipotea kwa kuhakikisha vizazi vijavyo huu Uislamu wanaukuta na wanauendeleza. Ndugu yangu Muislamu, Allah anasema kitendo hiki hakikuwashusha bali kiliwazidishia kuwa na imani. Ibn Kathiri katika tafsiri yake anasema aya hii ni dalilun ala ziyadati imani wa quwwatihi, dalili kwamba ya kutuonyesha kwamba masahaba au kuzidi kwa imani na kuzidi nguvu katika ile imani au nguvu ya imani. Masahaba matatizo hayakuwashusha, matatizo hayakuwanyongesha, bali matatizo ndiyo yaliwapandisha kuwaweka juu. Ndugu yangu Muislamu, ukoje katika maisha yako? Maisha yako ya kindoa wakati unashindana na mume, maisha yako ya kindoa wakati unashindana na mke, Maisha yako yakoje? Ndugu yangu Muislamu, tabu na shida ndiyo kwenye mafanikio. Allah anasema fa inna ma'al usri yusra, pamoja na uzito na ugumu utakaouona katika jambo lolote, lakini ujue kwamba kuna yusra huko mbele, kuna amani, kuna furaha, kuna utulivu, kuna vicheko na tabu zote unazoziona. Itakutegemea wewe una uvumilivu wa kiasi gani. Ndugu yangu Muislamu, Ibn Kathiri anasema ni dalili aya hii ya kwamba waumini walipoona shida na matatizo, ndiyo viwango vya imani zao zilipanda, nguvu ya imani zao zilikuwa juu, hawakutazama uchache waliokuwa nao, wakasema twendeni, na wakakubaliana tunakwenda. Zaidun, sahaba anaitwa Zaid, alichaguliwa na Mtume kuwa ndo kiongozi wa kuongoza wenzake kwenda katika jambo hili. Zaid akakamata bendera ya kuongoza Waislamu kwenda sasa kuingia katika jambo moja kwa moja. Zaid, subhanallah, alikuja kuuawa. Wakati kiongozi anauawa, bendera ikakamatwa na sahaba anaitwa Jaafar bin Abi Talib. Akaikamata Jaafar bin Abi Talib. Wakati nafanya utafiti wa kuirekebisha hii mada kuinaniu, nilikutana na maneno Allah ilikaribia kunitoka mchozi. Jaafar bin Abi Talib anakamata bendera ya Uislamu, anapigwa panga mkono wa kulia. Kabla bendera haijadondoka, alishika kwa mkono wake wa kushoto, akaikamata, haikudondoka chini, akakatwa na mkono wa kushoto, kisha akaidaka ile bendera na vipande vya mikono vilivyobakia, akaikumbatia, akauawa akiwa katika hali hiyo. Muislamu huyu anatafuta pepo huyu. Huyu sahaba anatafuta radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Jiulize ndugu yangu Muislamu, katika kuhudumia kwako Uislamu na kuushughulikia kwako Uislamu, uliwahi kuumizwa theluthi ya sahaba huyu? Uliwahi kutoa pesa mwezi mzima ukawa unaifikiria, lakini uliitoa kwa ajili ya dini? Uliwahi kufanya jambo gani ambayo nafsi yako, moyo wako uliumizwa, lakini kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala? Vijana wenzangu, Uislamu unawategemea. Uislamu unawategemea kwa asilimia kubwa sana. Si kwamba wazee hawategemei. Napenda sana kuzungumza na vijana wenzangu. Uislamu unawategemea. Kama Uislamu unawategemea, ukiwa uko madrasa, kaa chini usome vizuri. Ikiwa uko madrasa, kaa chini ndugu yangu usome vizuri. Kubali kudhalilika kwa ajili ya Allah. Kubali kuchekwa kwa ajili ya Allah. Maumivu gani uliwahi kuyapata? Jaafar ibn Abi Talib anapoteza uhai wake, anaondoka katika dunia akiwa mikono hana. Lakini Waislamu waliokuwepo, walikuwepo Waislamu kama Abdullah ibn Rawaha, akakamata bendera Abdullah ibn Rawaha ya yeye kuwaongoza wenzake kuitekeleza mission ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Abdullah ibn Rawaha tunamkumbuka kutuba ya kwanza, aliwaambia wenzake, hatupigani kwa sababu ya wingi, hatupambani kwa sababu ya wingi, hapana, tunapambana kwa sababu ya dini yetu aliyetukirimu Allah. Na yeye aliposhika tu ile bendera, naye aliuawa, na yeye aliuawa. Angalia Waislamu walipokuwa katika janga lililokuwa zito, lakini Allah ameshasema waumini wanapoona changamoto ya mambo yote, ndio imani zao zinazidi, ndio imani zao zinakuwa juu zaidi. Mfano, napenda kurudia mfano huu. Tunataka kutengeneza msikiti mkubwa sana wa ghorofa. Watengenezaji ndio mimi na wewe. Moyo wako unaingia nini kwenye hilo? Lazima uone kwamba nitaweza. Utaweza. Na tutaweza kwa sababu moja tu.
Ukisoma maadili ya kibinadamu, maadili ya kibinadamu, kuna kitu kinaitwa maadili ya kibinadamu, yani mifumo ya kibinadamu ile. Maadili ya kibinadamu, kuna vitu ukivifanya havihitaji wewe uko kwenye wema au wewe kwenye ubaya, yani vinatekelezeka vile vile. Mfano, unaona hali iko nje. Mfano, ukimchukua fundi ajenge msikiti, lakini fundi sio mzuri, afahamu ufundi, mulifahamu kwa sababu ya shekhe, mkajua huyu fundi anaweza, mkampa ujenzi wa msikiti na akapokea, lakini hana utaalamu. Alafu akachukuliwa fundi akenda kujenga danguro. Yule fundi aliyojenga danguro ni fundi imara, aliyebobea, anayefahamu vizuri masala ya ujenzi. Ikija mvua kali, lile danguro litabakia kuwa vile vile, na msikiti mliojenga ovyo ovyo utadondoka. Hautoacha kudondoka msikiti eti kwa sababu ni nyumba ya Allah. Maadili ya kibinadamu hayako hivi. Yako yoyote yule akiyafuata anafanikiwa. Yoyote atakayefuata atafanikiwa, awe kafiri awe Muislamu, yoyote atafanikiwa. Tuache huku, ndugu yangu Muislamu. Abdullahi ibn Rawaha akaondoka katika dunia. Waislamu wanahangaika, tufanyeje? Ndugu yangu Muislamu, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema bendera ikashikwa na mtu mmoja ametajwa kwa sifa zake, saifun min suyufillah, anaitwa saifun, upanga, min suyufillah, katika panga za Allah subhanahu wa ta'ala. Yuko sahaba mwingine anaitwa Hamza, anaitwa Asadullah, simba wa Allah. Huyu anaitwa saifu min suyufillah, panga ni katika panga za Allah. Akakamata yeye bendera. Hata Mtume anasema hata fataha Allahu alaihim, mpaka Allah subhanahu wa ta'ala akafungua. Kufungua maana yake Waislamu sasa wakawa wanaelekea kwenye kuupata ushindi, wanaelekea kwenye kufaulu baada ya kukamata huyu. Sasa kuna kitu kidogo nataka tuonyeshane, huyu alipitaje pitaje akaweza kufanikiwa katika jambo hili. Udullaha wa antum muqinuna bil ijaba. Alhamdulillahi alladhi hadana sawaa sabil wa wafaqana limaarifati alhujjati wad-dalil. Ndugu yangu Muislamu, nivumilie kidogo tuweze kukamilisha hutuba yetu. Usikum marrata thania wa nafsi bitaqwa Allah, na wahusia kwa mara ya pili kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Hadithi ya Mtume inasema bendera ikashikwa na saif min suyufillah Khalidun bunil Walidi, anaitwa Khalid bin Walid, akaikamata yeye. Ulama usira walipoifuatilia hadithi hii wakasema maneno haya, fa fi dhalika alwaqti, katika wakati huo, adhhara Khalid ibn al-Walid maharatahu, wakati huo sasa Khalid ibn Walid akadhihirisha ule uima, akadhihirisha ule ujasiri wake, ubingwa wake, yani sifa yote iliyokuwa ya ujasiri akaidhihirisha hapo. Wanabughahu, na akadhihirisha kipaji chake. Wanasema watu wa lugha na bugha, wanasema bikulli sahibin sha'anin, kila mwanadamu ana jambo adhimin, lililokuwa kubwa, majidin, lililokuwa zuri, fi ilmin wa fanni, katika elimu na fani. Abdullahi na Khalid ibn Walid akakabidhiwa, watu wa sira wanasema akaonyesha sasa ubingwa wake, kile kitu ambacho Allah alichompa yeye, alichomuumbia Allah akaonyesha katika vita ile. Alimwambia bwana mmoja, ikiwa yuko kwenye mstari wa mbele, toka na wenzako njoo nyuma. Akamwambia bwana aliyokuwa kulia, toka na wenzako njoo kushoto. Akabadilisha badilisha mfumo. Ndugu yangu Muislamu, Khalid ibn Walid Allah amempa ilmu na plani za kivita. Imamu Bukhari wakati anaifanyia sharh hadithi hii akaweka maneno ya al-ulama at-Tahawi, akasema maneno yafuatayo, akasema inajuzu kufanya hivi, kutengeneza watu, kisha akatoka huyu katika uongozi akaja huyu, Akatoka huyu akaja huyu, kwa sharti iwe kwa mpangilio, akinukuu hadithi moja. Lakini mbili, si lazima ndugu yangu Muislamu kila jambo lazima ulikamilishe wewe. Si lazima kila jambo likianzishwa lazima Muislamu likamilike kupitia wewe, likamilike kwako wewe. Wewe fanya unapoweza, acha. Ukishaacha anaingia mwenzako anaendelea, anaingia mwenzako ndio anaendelea. Unakuta baadhi ya wenzetu wana makaratasi kwenye ofisi zao. Hapa palikuwa na mpango huu, akija anaanza pale, aanzishi jambo jingine tena, aanzishi jipya la kwake, anaanza pale mpaka ile mission waliokusudia inakamilika. Walikwenda hivi. Maswahaba watatu wameuawa, viongozi wakubwa wameuawa. Khalid anakuja kukamilisha. Dunia inamsifu Khalid ibn Walid. Mtume Muhammad alimsifu Khalid ibn Walid kwa sifa nyingi sana, lakini hata leo tunamsoma kwenye vitabu. Kwa nini? Alitumia uwezo wake wa kuzaliwa, alitumia uwezo wake wa kiakili. Ndugu yangu Muislamu, narudi kwenye maneno yetu ya siku zote. Tuko kwenye tunahangaika kuyatafuta maisha. Umekaa chini kutafakari? Umekaa chini ukajiuliza? Umekaa chini ukajitafakari vizuri? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, namna alivyotuumba binadamu, ametuumba na kitu katika kichwa chetu. Ametuumba na ilmu rasi, elimu ya kichwa, maana ni elimu ya kipaji unayozaliwa nayo. Nikasema siku moja, jitafute ndugu yangu Muislamu. Ukishajitafuta utajipata. Ukijipata jifanyie kazi hapo ulipojipata. Allah atakupitisha kupitia eneo hilo. Ndugu yangu Muislamu, mada yetu hii imekuwa na mafundisho mengi ndani ya kichwa, ndani ya hutuba hii. Lakini kuna ile fundisho la ujumla. Fundisho la ujumla linakusudia nini? Tokea hutuba ya kwanza mpaka hii ya pili. Ninachokusudia ni hiki hapa, ni kukuonyesha masahaba kwa kiwango gani walipambana kuhusiana na Uislamu, walipambana kiasi gani kuushughulikia huu Uislamu. Alafu tujipime mimi na wewe, tunaishia kunyosha kanzu, tunaishia kuvaa kofia mzuri, tunaishia wapi? Ndio Uislamu wetu umeisha hapa basi? Kunyosha kanzu zetu mzuri na kofia zetu kivaa vizuri, sio vibaya, usinielewe vibaya. Usinielewe vibaya kuvaa kofia yako mzuri, vaa. Usinielewe vibaya kuvaa kanzu yako mzuri, vaa. Alislamu nadhifu, Uislamu ni usafi, alhamdulillah, vaa. Lakini nauliza, ndio lengo limeisha? Ndio kazi imeisha ya Uislamu? Ndio tunaishia hapo? La, ndugu yangu Muislamu, ninachokusudia tuone masahaba wenzetu walifanya juhudi kiasi gani, walihangaika kiasi gani. Na haya ndiyo majibu ya ukisoma kitabu Masailul Jahiliya, yani mambo ya watu wale wa zamani wasiopata kitabu, walikuwa wanaishi vipi, wameelezwa mule. Sasa Uislamu ulikuja kufanya mapinduzi gani? Kuwatoa wale watu katika maisha yale wanayoishi, alafu kuishi maisha ya Uislamu. Wakati wanawatoa kwenye kule, changamoto ndiyo hizi. Ndugu yangu Muislamu, nadhani umenielewa vizuri. Jipime imani yako, jipime Uislamu wako, ili tuweze kushikamana kwa pamoja, tuutetee Uislamu wetu. Tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie wenye kusikiliza maneno na kufuata zuri katika hayo maneno. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhilla shirka wal mushrikin wa naqsu a'daika a'da'a ad-din wa nakhtim lana bi sa'adatika minka ya arhamar rahimin. Allahumma ighfir al-mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al-ahya'i minhum wal amwat innaka samiu du'a ya rabbal alamin. Ibadallah, inna Allaha ya'muru bil 'adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Fadhkurullaha al-'azima yadhkurukum washkuruhu 'ala ni'amihi yazidkum wa la dhikrullahi akbar wallahu ya'lam ma tasna'un. Walhamdulillahi ala tamami wal kamali. Aqimis salah.
Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu anna Muhammadan rasulullah, hayya ala salah, hayya ala al-falah, qad qamat as-salah, qad qamat as-salah, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah.